Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambapo tunakualika katika vipindi vyetu na nikiwa sambamba na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي. Leo tutakwenda kutazama wajue majini na fani zao. Miongoni mwa fani ambazo wako nazo leo tutakwenda kuangalia moja miongoni mwa fani ambao majini wako nazo na wanaweza kufanya matukio ya namna hiyo. Miongoni mwayo tutakwenda kutazama namna gani unaweza kumstopisha mtu asifanye tukio la aina fulani, ikiwemo wewe una kesi lakini kwa uwepo wa hakimu katika kesi hiyo inaweza kwako likawa ni tatizo. Vipi unaweza ukamstopisha katika njia za aina mbalimbali, au unalo jambo lako ambalo kwalo lau kama litafikiwa kufanywa basi wako utapata madhara makubwa mno. Sasa vipi unaweza likazuiliwa kupitia viumbe hawa majini? Basi nafasi ya kipekee ambayo unaweza kujua masala ni kwenda sambamba na kipindi chetu hichi ili kuweza kupata ufafanuzi na njia zilizokuwa bora kabisa. Muda huu ni salamu kwake Dr. Said na Sheikh Yusuf الغزالي. Kisha baada hapo tutakwenda kuangazia kunako miongoni mwa fani ambazo wako nazo majini na namna ambavyo wanaweza kuwatumia kupitia fani ambazo wako nazo. Muda huu ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kutaka kukuletea kipindi hiki cha wajue majini na fani zao. Lakini pia leo tutatazama miongoni mwa fani muhimu mno, haswa kwa wewe ambaye una majanga mazito, lau kama itafikiwa kusomewa hayo majanga yako, huenda ukaingia katika mtihani mzito mno. Sasa vipi unaweza ukalistopisha ile tukio lisiweze kufanyika, haswa kupitia majini hawa? Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, watu wanafahamu kwamba katika hali ya kibinadamu kuna fani tofauti tofauti zinaweza zikafanywa, na kwa fani hizo zinaweza kupelekea baadhi ya mambo yakawa na mengine yakashindikana kufanyika.
Yalla. Sah. Sah. Sah.
Lakini vile vile ulimwengu wetu wa kibinadamu tulionao pia na ulimwengu wa kimajini na wenyewe pia uko hivi hivi namna tulivyo.
Tayib. Hivyo hivyo, sahih. Tayib.
Sasa basi, kama katika hali za namna hii tunaweza tukawa tuna jambo limemsibu mtu, na miongoni mwayo katika mengi ambayo kukutana nayo, labda ana kesi.
Mtu sah. Sahih.
Katika kesi ambayo iko nayo, lau kama hakimu atafika katika kesi hiyo, huenda huyo mtu akahukumiwa vibaya sana na kesi yake ikamkalia vibaya mno.
Sahih. Vibaya sana, sahih.
Sasa basi, tunawezaje kutumia fani miongoni mwa fani za kimajini ambao wao wako nazo wakaweza kulizuia tukio hili lisiwe, ima kwa kumfanya hakimu huyu asiwe ni msemaji, ima hakimu huyu akutwe na mtihani ambao kwa mtihani huo utamfanya asiweze kulifanya lile jambo, na huyu mtu ambaye mwenye tukio hilo ambalo kwake linaweza kuwa ni shida kwake aweze kusalimika kuanzia hapo.
Sah. Sahih. Sah. Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wote, na lengo kubwa wa viumbe wamtumikie mwanadamu.
Ya Allah.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema sikuumba watu na majini isipokuwa waniabudu mimi Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hali hiyo sasa, tukimsoma Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, yeye anasema inafaa kuwatumia majini wema katika kufanya matendo mema.
Mema.
Na utajua vipi ya kwamba huyu ni mwema? Akaweka wazi kabisa, ni pale ambapo atapokuwa huyo jini kwanza haingii katika mwili wa mtu, manake mnaongea naye hivi kwa hivi, yani kama mimi ninavyoongea na wewe.
Hivi. Naam.
Na haya maalumati yapo na tunayo na yanafanyika.
Yapo.
Lakini kadhalika jambo la pili ni kwamba huyu jini awe hakupeleki wewe katika mambo ya ushirikina, au awe hakupeleki wewe katika mambo ya kufuru au maasiya.
Ushirikina.
Katika hali za namna hii hapo patakuwa sawa sawa. Ibn Taymiyyah ameyasema hayo katika Majmuu al-Fatawa.
Al-Fatawa.
Sasa basi, leo inawezekana kuna mtu amejikuta ameingia katika matatizo, ana kesi nzito, kesi ambayo lau kama itakwenda ikasomwa ile kesi, inawezekana mtu huyu akapotelea jela miaka mingi au akafia jela kabisa.
Au ikawa hukumu ya kumuondoa kabisa.
Sahihi kabisa. Tayib. Sasa hapa kuna wakati panawezekana kutumia viumbe hawa wa kimajini wafanye tukio ambalo litakalopelekea huyu mtu abaki kuwa huru. Ni mambo yapo yanawezekana, na tunaweza insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huwa anatumiwa jini gani? Hapa ndo nataka watu waelewe, na anaelezwaje kwa utaratibu gani, na vipi anakwenda na anafanya nini kwa muhusika ili huyu abaki kuwa huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo kwenye maarifa ya mwanadamu. Mwanadamu amewazidi viumbe wote maarifa, mwanadamu amewazidi viumbe wote ujuzi, lakini kadhalika mwanadamu amewazidi daraja na cheo viumbe wote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kuna jini anaitwa As-Sari'u, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, na hawa sawari wamegawanyika.
Ya Allah.
Kuna asariu ambao kazi yake ni kuleta athari na madhara na kufanya mambo machafu machafu. Alafu yupo asariu ambaye yeye hufanya mazuri mazuri na hupenda sana kusuhubiana na watu wema, na hasa katika kuyafanya yaliyo mema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh, hapo kuna kitu ambacho umekigusa, nataka pia wanatufuatilia waweze kuelewa vizuri.
Sah. Tayib.
Huyu asari'u wapo wengi katika matabaka mbalimbali, lakini pia wapo ambao wanaamrisha matukio mabaya mabaya, lakini kuna ambao wanasuhubiana watu wema.
Sahih. Tayib. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Sasa basi, nataka kwanza tuliweke sawa hili jambo. Katika kusuhubiana watu wema wenye matendo mema au mazuri mazuri, kuna namna yote ambayo kwamba wanachagua aina ya mtu huyo au kuchagua aina ya uwezo wa taaluma ya mtu huyo ili kuweza kusuhubiana naye.
Wema, sahih. Mazuri mazuri, sahih. Tayib. Kuna mambo mawili. Wanaweza wakamteua au kumchagua mtu kwa sababu ya ule uchamungu wake na ukaribu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili la kwanza. Lakini jambo la pili, inawezekana kuwa kwa sababu ya kiwango cha taaluma alokuwa nayo mtu katika hali za namna hii.
Ala.
Ndio maana utaona walio wengi katika wale wenye taaluma sio maajabu haya, lakini walio wengi katika wale ambao si wacha Mungu wala si wana taaluma watashangaa sana na kuona kama ni miujiza hivi au maajabu au ni kitu kisichowezekana au hakipo kabisa.
Na ambacho
Ni kwa sababu kwenye uchamungu hawapo na wala kwenye taaluma hawapo.
hayupo.
Kwa hali hiyo sasa ndio utawaona ni watu ambao hawaeleweki sasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuna jini anaitwa Asari'u. Huyu sari ndiye ambaye ana uwezo. Zipo taratibu ambazo zikifanywa na isharat ambazo kwa ishara hizo yule sari atakuja ayanan, dhahiri kabisa, utamuona biaini almujarrad, kwa jicho la kawaida kabisa utamuona. Kisha baada ya kumuona utazungumza naye kama jinsi ambavyo tunavyozungumza na mwanadamu, yani wewe kama unavyozungumza na rafiki yako. Tena kuna wakati inawezekana akaja kwa sura ya rafiki unayemjua au ndugu unayemjua au jamaa yako unayemjua, anaweza akaja hivyo kabisa na mkakaa hapo mkapiga story, bana mimi ni ndio hivyo bana, nina jambo langu zito nahitaji lifanyike 1 2 3 4. Basi jambo linafanywa pale ambapo linapowezekana, na kwa kuwa hawa wana uwezo wa kupenya penya, ni rahisi zaidi katika kutekeleza majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ikiwa kama mtu ana kesi na kesi yake imemkalia kooni, kwa maana imekaa vibaya, wakati wowote mtu huyu anaweza akapotelea jela.
Ya Allah. Vibaya.
Panawezekana pakatumiwa kiumbe huyo anaitwa Asari'u kwa ajili ya kumaliza hiyo kesi, na hasa ikionekana kuna mtu rasmi lau kama atafika mahakamani, kufika kwake mahakamani Ndipo kuleta hukumu kwa mtu huyu. Sasa nini kifanyike ili nusura iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Hapa sasa ndo utolewa isharat kwa huyu sasa kiumbe, na huyu kiumbe anakwenda kwa mtu yule, anafanya hivi. Mmoja anaingia ala markazi min marakizi lmukhi, anaingia sehemu miongoni mwa sehemu zile za ubongo wa huyu mwanadamu. Yani kama huyu ni hakimu ambaye akihukumu hatari itakuwa kubwa, basi anaingia katika mukhi, katika sehemu ya ubongo, katika miongoni mwa zile marakizi za ubongo wa mwanadamu.
Katika hivyo vituo vile.
Aiwa, unajua ubongo wa mwanadamu una zile marakizi, una vituo takriban 14 pale katika ubongo, na hasa katika zile khalaya dimaghia, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa katika hali ya namna hiyo, kasami, kama vile kuingia sehemu inayoitwa markazu sam'i katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Hapa sasa katika markazu as-sam'i, atapofika pale katika maeneo hayo, ndipo humfanya yule ambaye kwako inawezekana ikawa ni mwiba wa kukuletea madhara asione kile anachokisoma katika ile hukumu ambayo anataka kukuhukumu.
Manake ikawa inasomeka tofauti na vile alivyokusudia.
Naona mambo hayo sahi, hawezi kabisa, yani kila akitazama anaona haelewi, yani kile kilichopo pale ni nini. Wewe unanusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Awil basari, au kadhalika akawa hawezi kuona, kwa maana hasikii au hawezi kuona. Awil ihsas wal haraka, au kadhalika anapoteza hisia na hata zile harakati kwake zinaweza kupotea. Kwa hali ya namna hiyo sasa ndio inasemekana hakimu ameshindwa kuhudhuria katika kesi ya mtu fulani, au inasemekana yule shahidi ambaye kwake lau kama akifika hapo kesi yako itakuwa ngumu, basi kuanzia hapo imeshindikana yeye kuhudhuria katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapa shekhe, linaweza likaja swali kwamba anaweza hakimu asihudhurie au shahidi asihudhurie.
Naam, tayib, sah.
Inakuwa ni kwa wakati huo tu au inakuwa ni mwendelezo wa ujumla wake?
Yani namna ilivyo iko hivi, ikiwa kama ni leo ndio inatakiwa uhudhurie, basi leo ndo kunakuja hizi sababu zitakazomziwia yeye asihudhurie.
Yeye kuto.
Baada ya kupita ule muda ambao ulitakiwa yeye awepo mahakamani, mzima kabisa anaendelea na shughuli zake
Sasa ikija ikapigwa kalenda siku fulani tena
sahihi, na ikifika siku hiyo ataendelea matukio haya haya mpaka atafikia wakati aonekana hii kesi bwana imeshindikana, tuachane nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
imeshindikana.
Haya ni majambo ambayo yapo na yanafanyika kwa mujibu wa taaluma na taratibu zilizokuwa bora kabisa, na hasa kwa wale ambao wanakuwa na kesi za kusingiziwa au wale ambao wanakuwa na kesi ambazo haki zao zinadhulumiwa katika kesi hizo. Ndio taratibu hizi mara nyingi zinaweza zikafanya, sio kwa yule ambaye ana kesi ya kudhulumu. Huyu ambaye ana kesi ya kudhulumu alipe kile ambacho alichodhulumu, ndio sahihi wa mambo jinsi ulivyo.
Ahukumiwe.
Na ndio maana anaulizwa yule mtu, nini kesi yako?
Lazima awe mkweli.
Lazima awe mkweli, aeleze ukweli namna jinsi ulivyo. Kisha baada ya hapo ndo mambo yanafanyika biidhnillah, kheri zinapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo hapo panakosekana alharaka fi tarfi min atrafi aljismi, katika kiungo miongoni mwa viungo vya mwili, au juz'in min ajzai aljismi, au sehemu miongoni mwa sehemu za mwili, au harakati min harakati aljismi, au haraka katika zile harakati za mwili wa huyu mwanadamu. Basi kwa hali ya namna hii, huyu bana sasa atatulia pale nyumbani, kama ni hakimu au kama ni shahidi au kama ni yoyote miongoni mwa wale ambao wana athari na madhara kwa mtu fulani, lau kama watafika katika maeneo ya mahakama. Kwa hali hiyo sasa, huyu mtu anapata nusura biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fani ambayo bila shaka wanakuwa nao hawa majini ambao wanaitwa asari. Na masawari hawa wamegawanyika kama tulivyosema, kuna sawari ambao ni hatari, wanatumiwa na Wachawi kufanya mambo mabaya, kudhuru watu. Lakini kadhalika kuna asari ambaye yeye hahusiki kabisa na masala ya kutumika na wachawi au kutumika na walio wabaya. Yeye bila shaka kwanza haingii katika mwili wa mwanadamu. Ni yani, lau kama utakuwa na zile njia za kumwita anakuja hivi kama jinsi ambavyo unavyomuona mwanadamu. Tena wakati mwingine anaweza kuja kwa sura ya mtu unayemjua, mkakaa pale mkapiga stori, baada ya kuzungumza ukampa jukumu akafanya lile jukumu.
Zungumza.
Baada ya hapo majambo yakawa yamekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Panahitaji ilmu, panahitaji maarifa, panahitaji ujuzi wa kutosha katika kuliendea hilo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, siku moja tulishawahi sisi kufanya jambo pale katika ardhi ya Kigoma.
Ya Allah.
Tulifanya jambo moja, kulikuwa na dada yetu alitoka katika ardhi ya Burundi, akawa amekuja pale kwa ajili ya kufanya biashara zake. Sasa kuna mtu mmoja yeye akamfanyia uhuni, akamdhulumu mali zake. Baada ya kumdhulumu mali zake, yule mtu akafika mahakamani kule akambadilishia kesi tena vile kwa hali ambayo akimwona yeye ni mgeni, ndio ikawa rahisi zaidi kumpindulia ile kesi, kwa maana ikawa si tena anayetuhumiwa ni yule dada badala ya yule ambaye aliyomfanyia dhulma katika hali hizo. Ile dada akaja kwetu akatueleza, tukamwambia unaweza kumudu? Akasema naweza kumudu. Tukamwambia basi inshallah panahitajika ufanye kadha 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 kadha. Akasema hamna tatizo, mimi niko tayari kutekeleza kinachohitajika. Basi yule dada akatekeleza pale katika ardhi ya Kigoma. Baada ya kutekeleza ule utaratibu, tukamwambia inshallah, acha sisi tulifanya jambo letu. Tukafanya jambo letu. Subhanallah, wallahi kuna maajabu makubwa. Hawa viumbe ambao bila shaka wana nafasi kubwa ya kuyafanya matukio adhim kabisa. Tukamwambia tu bana, kafanye tukio pale. Subhanallah, alikwenda pale mahakamani, hakimu akiwa anatoa hukumu, ghafla alimgeukia yule bwana akamwambia, wewe dhalimu mkubwa, wewe unataka kumdhulumu huyu binti wa watu kwa sababu tu huyu ni mgeni, kwa sababu huyu tu ni mtoto wa kike, kwa sababu basi. Akamsemea maneno makali kabisa, alafu hukumu ikageuka, akaambiwa haraka sana, tunakupa option. Jambo la kwanza katika haya ambayo wewe umeonyesha uhuni wa hali ya juu kutaka kumdhulumu huyu binti, jambo la kwanza kabisa, kiri hapa, wewe ndio mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu akajalia kheri. Yule bwana akasema ni kweli, kwa nini ulifanya ujanja ujanja? Wallahi ilikuwa hatari sana.
Hatari sana.
Baada ya pale ikaonekana huyu bwana ana tatizo, akalipa haki ya yule binti yote kabisa, tena kwa ukamilifu wake. Na akawa kadhalika, akawa ni mtu ambaye amehukumiwa angalau kutumikia jela kwa muda kadhaa, ili aone usahihi wa kile ambacho yeye amekuwa akikifanya kama uhuni wa kutaka kumdhulumu huyu binti ambaye asiokuwa na hatia. Yule binti alikuja mbio akasema, shekhe, katika maajabu na miujiza niliyoiona ni hii. Tukamwambia inshallah, sisi tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja na hao waja wanatenda, na hao wanayoyatenda ni kwa utaratibu ambao bila shaka lau ukipitwa katika njia zake kila kitu kinakaa sawa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Tena sahihi. Basi
Asari'u ana nafasi ya kuyafanya haya, lakini kwa nani? Sio kila mtu anaweza kufanya haya, hiki kitu kieleweke vizuri. Lakini kadhalika sio kila wakati unaweza kufanya hayo.
Fanya haya.
Si kila wakati. Yani kuna wakati linafanywa jambo pale ambapo tunaposema sasa hatua hii ni hatua ya mwisho, ndio tunaweza kulifanya jambo hili.
Maana yake kwa lugha nyepesi ni kwamba si kila mtu mwenye tatizo au mwenye kesi anaweza kufanya tukio la namna hii.
Kufanyiwa hivyo la.
Ni yule ambaye utakapoona sasa kuna haja ya kumfanyia hili ndio atafanyiwa.
Sah. Sahih.
Lakini kwa yote pia Sheikh, hapa bado kuna kitu tunatakiwa pia watu ambao wanatufuatilia wapate kuelewa kwamba najaribu kunukuu mkasa ambao unamhusu dada yetu huyu kwamba alipewa taratibu wa namna jambo linavyotakiwa kufanyika.
Sah. Sahih. Sahih. Sahih.
Alichokifanya ni kukubaliana na utaratibu alio Ili mambo yaweze kufanyika katika utaratibu uliopewa.
Elezwa sahih. Sahih.
Hivyo basi kwa mtazamo wa wazi kabisa ni kwamba kila anatakiwa kufanyia jambo hili, hasa kwa yule ambaye mwenye haki ya kustahili kufanyia jambo hilo, anatakiwa afuate utaratibu aliopewa.
Sahih. Sahih, ndivyo jinsi ilivyo. Siku zote lau kama utataka kufika lazima upite katika zile njia. Kullu man sara ila darbihi wasala, kila yule ambaye atakayepita katika zile nyendo na zile njia atafika tu biidhnillah subhanahu wa
Wa ta'ala. Namna kama namna ambavyo umemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan الغزالي amekupa kitu kikubwa mno. Asari ndiyo mpango mzima, hasa kwa wewe ambaye mwenye kesi umedhulumiwa au na haki yako inakwenda kunyang'anywa au huenda pia umekwisha nyang'anywa. Sasa nini kifanyike ili uweze kurejea katika hali iliyokuwa bora kabisa, ili hukumu ambayo ilitakiwa wewe haki yako iweze kudhulumiwa ibadilike na yule ambaye ni dhalimu aweze kupata kinachomstahiki? Basi njia ni moja tu, ni kumtumia jini huyu anaitwa Sarihu, ambaye yeye huyu anasubiana watu wema, watu wacha Mungu, watu wenye elimu na maarifa, ili uweze kwenda katika hali ili uweze kumtumia vile unavyotaka, ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Kikubwa kwamba ni ufahamu kwamba hawa viumbe wamegawanyika. Kwamba unaweza kumuita akaja yule hatari na adui ambaye yeye anafanya matukio ajabu ajabu, na kibaya zaidi ikiwa haumjui ni yupi anatakiwa kuja na yupi ambaye hataki kuja, unaweza kumuita yule ambaye akaanza na wewe hapo hapo ulipo, balaa likaanzia hapo. Kwa hivyo haya mambo anataka mtu awe mwenye taaluma, lakini pia mwenye kujua namna gani anaweza kumuita aliye sahihi, asari namna ambavyo walivyo, kwa sababu wako wengi. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo unaweza kufanya kwamba wewe hapo ulipo una mitihani, una kesi imekukalia vibaya mno, ima kuweza kufungwa miaka mingi jela, aidha kuweza pia kupata kifungo cha maisha kwa ujumla wake, ama kuhukumiwa kwa kesi ambayo haikukustahili kuwa ya kwako. Fursa na nafasi unayo, ingawa si rahisi katika utaratibu wake namna ufanyaji, na kazi hizi hazitaki ujanja ujanja. Ikiwa jambo lifanyika, sema ukweli tu, ndio njia pekee ya kuweza kunusuru au kuweza kukufanyia jambo liweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Masala haya yapo, taaluma hizi zipo, majini hawa wapo na wanatumika kweli katika njia zilizokuwa bora kabisa. Cha msingi tu kwa wewe ambaye unatamani kufanya hili jambo, kama unajua kuwatumia hawa viumbe, basi fanya tukio hilo wewe mwenyewe hapo ulipo. Lakini kama unaweza kufanyiwa, unataka kufanyiwa na Dr. Saidna Sheikh Sufyan الغزالي na jopo lake kwa ujumla wake, basi hautakwepa kabisa gharama. Na gharama zilivyo ni vile ambavyo taratibu unavyotaka kwenda ndivyo nawe unatakiwa uwe tayari kufanyiwa jambo lako katika hali iliyokuwa bora kabisa. Maana yake basi pita njia unatakiwa kufika, unatakiwa kukwenda, utafika unapotakiwa kwenda. Na kwa hivyo ukipita njia unataka kwenda Kariakoo, ukaelekea zako nili Gongo la Mboto, maana yake wewe utakuwa unapita njia nyingine na njia unatakiwa kwenda ni nyingine. Hivyo basi tumia nafasi hii kuweza kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Sufyan الغزالي kupitia namba unazoona hapo, uweze kumpigia simu na umweleze katika hali iliyokuwa ya kweli kabisa yenye ufasaha wa jambo namna lilivyo, ili yeye sasa akusikilize, akushauri na akupe mwongozo wa namna gani jambo lako litaweza kwenda kufanyika, haswa matukio yanayofanyika na viumbe hawa kwa 100% huenda vile inavyotakiwa kwenda, kwa sababu huwa wanapenya sehemu ambazo kwa wewe unaweza usifike wala usipenye mahala hapo. Kwa hivyo fursa, nafasi bado uko nayo. Kwa hivyo wewe ambaye mwenye kesi imekukalia vibaya na una uwezekano mkubwa kupoteza haki zako, kupoteza mali zako au kudhulumiwa katika hali namna moja ama nyingine, kwa hivyo uwezekano kunusuriwa upo, ingawa si rahisi. Cha kufanya ni namba hizo hapo. Wasiliana na Dr. Said na Sheikh Sufyan الغزالي, mpigie simu kwa WhatsApp, mpigie simu ya kawaida, lakini pia unaweza kutuma voice au unaweza kutuma message ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo namna gani jambo linaweza kufanyika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hii si kwa Tanzania tu, mahala popote ulipo duniani jambo hili linaweza kufanyika katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea katika vipindi vyetu vingine vijavyo, kwa sababu ni muhimu na tija, lakini pia vina faida nyingi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.